Night tano, akilala night nne tu dola 10,000. Hapo Ngorongoro amepita alipe dola 2,000.
Dola 10,000 inaingia TANAPA au inaingia wapi?
Sikiliza, ndo nataka nikuelekeze hiyo mchanganuo wako wa bei.
Sasa tuongee uhalisia.
No, nisikilize kwanza in sales point of view.
Yeah.
Wamarekani 50% hamna mwenye saving ya dola 5,000 kwenye akaunti, wote wanadaiwa 50% wa Marekani. Hakuna mtu mwenye, yani ni sawa na mimi niseme Tanzania, hakuna Mtanzania mwenye milioni 10 ambayo haina kazi kwenye akaunti. Wamarekani wako hivyo. Unakuta mtu ana dola 5,000 kwenye akaunti ambayo imekaa inazurura. Mtu anakuja safari anadunduliza, na saa ingine anakopa zake, analipa safari, anaendelea kuilipa juu kwa juu, ana save, anaweza kuja. Sasa unataka kuniambia ufanye eti kuja Serengeti dola 2,500?
Kwani sisi tunataka Marekani wote waje Serengeti?
Sawa, usidharau,
Sisi tunataka wenye
Okay, guys, guys, okay.
usidharau.
We are going out of context.
No, usidharau.
Let's bring back order, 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 order.
Ndio debate ilivyo, tuendelee, tuvumiliane.
No, John, hapana. Naomba
Ah, subiri, Glory, yeye hataki. It's okay.
hataki, yes, lakini pia uangalie wale wageni wanaokuja.
So you don't have, he doesn't have to agree with your point. I get your point. Sio wazungu wote ni matajiri.
Yes.
Asante referee.
Ni kweli. Most of the Americans live paycheck to paycheck.
Asante referee. Yeah.
Mmeelewa guys, si mnajua eh?
Paycheck to paycheck.
Tunavyowafundisha tunawaambia they live paycheck to paycheck.
To paycheck.
Lakini point ya Chacha ni valid, bei ipande. Sio dola 3,000 lakini ipande. Point ya Glory ni valid, isipande, lakini Glory anasema kwamba bei kaunti zote za makampuni ya utalii yawe hapa ili serikali ipate ile hela ambayo inastahili.
Isipande.
Next question.
Yeah.
Kwenye the peak of tourism, high season, magari ni mengi sana Serengeti. Nakumbuka hili swala tuliongelea pamoja Chacha.
Oh yeah.
Je, tuweke kiwango cha magari mangapi yanaruhusiwa kuingia kwa wakati fulani au tuyaache tu yawe mengi hivyo hivyo?
Yeah. Asante, hilo linakuja kwangu moja kwa moja. Nilidhani kuna swali ambalo nitakuja kuelezea HDLV na LVHD kwa maana ya kwamba huu ni uga wa utalii bwana, utalii ni kujidai.
Ongea Kiswahili ndugu wangu. No, mimi sielewi hizo vitu.
Kwa hiyo mimi nitafafanua, wewe subiri, nitafafanua kwa maslahi ya viewers. HDLV kwa haraka haraka, kwa sababu amewahi kudandia kwa mbele. HDLV maana yake ni high density, no, high density low value. Na nikisema LVHD maana yake ni low value high density, ambazo wenzetu wengine kama hapo jirani tu Kenya wame practice hiyo LVHD na mwisho wa siku wameanguka kwa sababu wanapata wageni wengi sana kwa cheap cheap, kwa low value. Matokeo yake wamedeplete, wameharibu ile quality ya vivutio ambavyo wageni wanatakiwa kuja. Sasa ndio maana sasa hivi wageni wameshtuka, wanasema kwamba kwa nini tusiende Serengeti badala ya kwenda Maasai Mara na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nitaka kusema kitu kimoja. Kwa nini nilitoa mfano wa Rwanda? Wameweka tarifu zao, kumuona gorila itakugharimu kati ya dola 1500 mpaka dola 2500 kulingana na muda kama unataka kuextend. Tuko pamoja? Wameweka hiyo ili kucontrol, usimzuie mtu kusema kwamba pamoja na kwamba una visa umeshaingia, we ingia tu. Wana control kwa kuweka tariffs kwamba nikiweka bei ya juu hii automatically ita control, kwa sababu kama jamaa alivyosema check to check, na yule alivyosema kwamba Marekani wengi hawana dola 5,000 katika akaunti zao. Sasa mtu kama huna dola 5,000 kwenye akaunti yako utaweza kweli kwenda Virunga kwenda kumwangalia nani? Kwa hiyo tuweke control. Mfano umesema Serengeti, na hapa namaanisha kwamba ulikuwa unamaanisha Serengeti na Crater Ngorongoro.
Very true.
Afadhali ya Serengeti ni kubwa kama alivyosema Glory, kilomita za mraba almost 15,000. Serengeti ni eneo dogo pale Shimoni, unakuta ndinga zimejaa namna hii, kama ni sharubu amezungukwa, kama ni kipusa kazungukwa, mpaka inakuwa hatari.
Na ni Ngorongoro. Sawa.
Tuweke gharama ya kutosha, tuseme kwamba huingii Ngorongoro, huingii Crater kama hujalipa dola 4,000, kama hujalipa dola 3,000. Hiyo inatosha kucontrol. Sikiza guys, we need HD, we need high value. Tunahitaji tupate high value ili tuweze kufanya kile kitu kinachoitwa ecological tourism. Tuko pamoja? Ili tuweze kuwa sustainable, utalii wetu uweze kuwa sustainable.
Asante Chacha. Asante Chacha.
Tunahitaji wageni wenye pesa nyingi, sio wageni wengi wenye pesa vidogo vidogo. Siku hizi tunakutana na wageni huko wanakula mahindi, wanalala huko matejo. Yaani mgeni anatakiwa alale hotelini, hoteli kubwa, ili serikali ipate pesa. Mgeni anakuja kukaa kwenye nyumba ya shilingi 10,000, anakula mahindi na mihogo ya kuchoma kama sisi.
Sawa. Asante, asante. Asante Chacha, asante Chacha, asante Chacha, asante Chacha.
Mambo gani bwana?
Ehe, Glory, you are rebuttal to that? Wewe unaonaje ndugu yangu?
Swali lako rudia.
Haya, swali ni kwamba high season magari ni mengi sana Serengeti. Je, tuweke kiwango cha magari ambayo yanaruhusiwa kuingia au mkakati gani kwenye kuzuia hii namba ya magari mengi?
Mikakati inatokana na sehemu unayokaa na sehemu unayotoka na eneo lilipo. Ile Volcano National Park Rwanda ni square mita 160.
Square meter.
160, square mita 160 ni kama kule Crater, kama Crater ule udogo wake.
Kule ndani kabisa, sio juu.
Ah ah.
Yaani ukishuka kule chini ule ukubwa pale ndio ile Volcano National Park ilivyo pale Rwanda.
Mhm. Sawa, sawa.
Tumekubaliana na hilo.
Pale wamefanya watu hivyo kwa sababu ile sehemu wangefanya dola kama kwa sababu kuingia si crater dola 83 jumlisha gari dola 350.
70.
Mm.
Hata mimi ningeenda tu, ningepanda basi niende zangu nilipe hiyo dola hata 100 ningelipa, nisingetaka kujua nalipa naenda kuangalia gorila.
Mm.
Sasa kwa sababu ile eneo dogo na watu wengi wanapenda gorila. Gorila ni mkubwa kama Chacha.
Mm.
Wale silverback. Hapo ana matisho anafanya kama Chacha hivi. Wale ma silverback wakubwa.
Eh.
Amenikubali eh?
Eh.
Sasa yule gorila wakubwa kwa wale majamaa kuna saa unatamani kuwaona.
Yeah man, the heavyweight
Unajua gorila akitokea mgeni anakuwa mfupi, yani mkubwa kwa kila mtu.
Wow. Mm.
Hata mimi mwenyewe napenda kumuona gorila. Lakini sasa kama wangefanya bei rahisi,
Mm.
King Kong.
mi ningezama,
Yeah.
Mm.
na kama ningezama population inakuwa kubwa. Ile eneo ni dogo sana kama nilivyokueleza, ni hapa na mjini. Sasa alifanya gari.
Kwa hiyo tunakubaliana na Chacha.
Mimi sijakubaliana naye, namwambia mfumo ukitaka ufanyike sehemu fulani, angalia na ukubwa wako.
Eh, lazima uangalie na
Yaani sana maamuzi ya nyumbani kwako.
Sasa amesema crater
kwa hiyo unasemaje kuhusiana na Kreta na Serengeti?
Sasa Serengeti nakuja kwa upande wa Serengeti, nimetoa hivi ili muweze kupata picha.
Tuongeze bei au tufanyaje?
Maana mtu ana picha, mtu akisikia Rwanda ni 2500 anasema sasa kwa nini wasifanye Serengeti?
Sawa. Anajua ni kweli.
Serengeti kuendesha gari yenyewe ni masaa 3 ndio ukute kambi, yani ndio unaiona na uko ndani ya Serengeti.
Mm. Mm. Sawa.
Sasa Serengeti ni mara 1000, mara 1000 ya Volcano National Park Rwanda.
ya volcano huko Virunga.
Sawa, Virunga iko Kongo.
Ni ecosystem hapa, naongelea ecosystem.
Lakini Virunga iko Kongo.
Nimekutanua kidogo eh. Yeah.
Najua Virunga iko Kongo. Mimi nasema Rwanda.
Hapa nimekutanua kidogo. Naongelea
Ah, Chacha, Chacha,
Mimi najua.
ecosystem.
usidistract, wacha amalize.
Ah.
Nani Chacha, mimi hiyo najua. Yaani hiyo huwezi kunishinda.
Eh.
Najaribu kuongelea Rwanda peke yake.
Ah.
Sasa najaribu sasa kuwapa kwa nini sisi kwetu wasipandishe bei.
Eh.
Ehe.
Kitu kimoja. Kwanza kwa upande wa Ngorongoro nikiongea, kwanza naanza kudeclare interest. Naombeni mnisamee, lakini mimi ndo ninavyoelewa mimi, lakini pia unapaswa kuelewa tofauti.
Tutakusamehe.
Pale Ngorongoro pale chini si padogo sana.
Mm.
Ngorongoro yenyewe ikitokea kama unajua Masai walikuwa wanaishi Serengeti, wakaongea na serikali wakahamishwa, wakaja Ngorongoro, wakaja
Mm. Mm.
Wakoloni, sema wakoloni.
hata serikali nani walihamishwaga na rais wa kwanza nadhani, wakahama.
Sawa, it's okay.
Ndio maana kuna Masai Boma kule Serengeti. Walivyohamia wakaambiwa nendeni tu mkakaa upande ule, wakaekewa.
Mwaka 59 Glory, nikuweke vizuri, mwaka 59 ilikuwa ni British government colonialism.
Nani, I don't get numbers.
Mm. Ah, sasa namba zidanganya.
Lexa, hiyo ya nyuma.
Sasa walivyohamishwa
Iache. Hiyo ya nyuma.
kule Ngorongoro, kipindi hicho nadhani walikuwa, nitakuwa sikumbuki vizuri, lakini walikuwa
Yeah. Nakukumbusha, nikukumbushe.
kumbusha,
Walikuwa watu 1,000.
sio 1000, sio 1000, sio 1000. Walikuwa sasa hivi kuna Wamasai 200,000.
Eh?
Sasa si nitampa data.
Zamani walikuwa sawa sawa, walikuwa 2,000. Sasa hivi ile population imegrow mara 1000.
Mm.
Sawa eh? Kwa sababu 2,000 kwa 200,000. Sasa walivyohamia kule Ngorongoro chini, si ndo Ngorongoro? Kule juu kwenye ile, kwa sababu pako kama hii, huku ndo tunakwenda kufanya game drive. Huku juu kote ndugu zangu wanakaa. Nadhani kuna wako hapa darasani watawaambia ukweli.
Yeah.
Sasa zamani kipindi wamehamishiwa kule kwa kuna ndo kipindi kile Masai akiua simba wa dume anaonekana ni wa hatari. Wanyama kwa sababu walikuwa wachache, boma liko hapa, lingine let's say liko kwa mrefu. Kwa hiyo wanachunga huku. Lakini pale katikati usiku wanyama, kuna saa wanyama wanajificha, wanapitiliza, wanaenda Ndutu Serengeti kule, wengine wanakuja huku Western nani Eastern Serengeti huku Goli, wanapita, wanaenda wanatafuta wachumba wa kule, wanaoa kule, wengine wanakuja huku wanaoa huku.
Yeah.
Kwa wale wanyama bana wakawa wanaweza kwenda kule, wanazaliana, kwa wakawa very strong. Hata mvua inyeshe jua liwake afi, yatakufa muda ukifika. Sasa imetokea changamoto, wale wa Masai, Masai moja anaoa wake watano hata 10 unaruhusiwa. Sasa ukishaoa, mtoto akishakuwa, unamwambia akatafute boma yake. Sasa si alikuwa yuko hapa na hapa na hapa. Sasa hivi wamekuwa kote huko. Na kila Masai anaoa wake wake tena wengine watano.
Wamejaa.
Kila mwanamke anatakiwa ajenge nyumba yake na azalishe wanyama wake wengi, aonekane kuwa ni mwanamke bora kwenye ile familia. Kwa hiyo as a result, Ngorongoro yote huku nje pamejaa maboma na wanyama wa Masai. Na saa nyingine simba amechoka, afa anaona ng'ombe amezubaa, anamla, akimla anauawa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa wildlife conflict. Sasa kwa sababu hiyo inatokea, wale wanyama kule chini na wenyewe wameshajifunza, mimi siko tayari kupigwa bwana mkuki.
Mimi nafia hapa ndani, hapa kuna mbogo, kuna kila kitu, kuna maji, mimi nafuata nini juu? As a result wanakaa pale tu. Wamama wanakaa kule ndani hawaendi. Sasa imetokea kwa sababu ya vijana wanakuwa.
Get to the point.
Vijana wakikua si wanajamiana na wenzao. Wakishajamiana na wenzao, ikitokea ugonjwa wanakufa.
Inbreeding.
Kwa hiyo sasa lile eneo la kwetu, solution sio kupandisha bei. Solution ni kuomba ndugu zetu na kuwaelezea, tunaomba kama mtatusaidia ili Ngorongoro endelee kuwepo, jaribuni kuhama ili wanyama waanze tena kuzunguka. Ili sasa unaenda, sasa ukienda Ngorongoro sio lazima uingie kule Crater, utaenda kule Ndutu, utaenda Endulen, utaenda vile vijiji vingine, utaenda huko Eriktus.
Kwa hiyo Glory, kuwahamisha Wamasai sio kwamba ili wawekezaji wakajenge mahoteli.
Hapana, yani ni kwamba ni njia, ni conservation, kwa sababu watajenga kote.
Ni conservation.
Mbona mimi yenyewe naruhusiwa kujenga Ngorongoro na mimi sio mzungu, naruhusiwa. Kwa hiyo inamaanisha kule juu sasa jamaa akishaanza kumove, game itakuwa iko concentrated kule chini Crater. Sasa hivi Crater mnaona magari ni mengi, mnalaumu serikali. Serikali haipaswi kulaumiwa, ifanyeje? Wanataka kuingia. Lakini ingekuwa Simba yuko kule mavijijini, unaenda, ingekuwa wako kule, unaona unapiga game,
Dakika 5, sekunde 5.
Sawa, tumsikilize na
alafu
Sekunde
Chacha.
utaingia Crater.
5 naomba kudeclare interest kwamba naungana na wewe kwa 100%, lakini ulitoka kidogo kwenye mada.
Yes.
Huyu alisema kwa referee alizungumzia overcrowding, congestion ya magari. Wewe umezungumzia congestion ya watu ambao ni indigenous wa kule. Of course, ngoja nimalize.
No, no, no.
Hujamuelewa? Subiri, mwache.
Ngoja nimalize. No, nimeshamuelewa.
Hapana, sitaki kukuelewa.
Nimeshamuelewa. Nimeshamuelewa.
Sitaki.
Naomba nipe nafasi yangu.
Hapana, nisikilize.
Mimi
Listen to
Umemmisquote.
nakubaliana naye.
Chacha, umemmisquote.
understand. No.
Nimekubaliana naye kwanza.
Hapana.
Umemmisquote.
Listen to understand, Chacha nakueleza.
Nimekubaliana na yeye. Ngoja nimeshakuelewa.
Ili
Naomba
Kubali kunisikiliza kwanza.
uendelee, subiri, ili uendelee, ili
narekebisha.
Huwezi kuendelea.
uendelee.
Narekebisha.
Subiri mimi niongee, subiri mimi
Hauwezi kuendelea bila
Narekebisha.
niongee.
kuelewa.
Subiri.
Yeah.
Wewe umemmisquote. Yeye amesema subiri.
Basi naondoa hiyo kauli, naondoa.
Haya, futa hiyo kauli.
Iondoe.
Sasa bunge anasema naondoa kauli, natengua kauli.
Futa hiyo kauli, sawa.
Basi natengua, lakini nataka niseme kitu kimoja.
Hapana, nisikilize kwanza.
Tukueleweshe kwanza, tukueleweshe.
Sikiliza kwanza uelewe, sikiliza uelewe.
Amesema wale Wamasai wakihamishwa pale juu,
Niongezea.
wale Wamasai wakihamishwa pale juu, wanyama wata move freely.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo sehemu za kufanya game drive zitakuwa ni nyingi.
Niko na yeye. Yeah.
Sawa?
Niko na yeye.
Hajasema kwamba wahamishwe, umeelewa?
Ndio.
Hajasema kwamba wahamishwe tu.
Aha.
Hiyo ndio ilikuwa point yake, namna gani ya kucombat congestion ya magari
Yes.
Ya magari.
mengi, kwamba kuwe kuna sehemu nyingi za kufanya game drive.
Yes.
Ndio maana tukasema umemisquote.
Mimi nakubaliana naye. Yeah. Kwanza nakubaliana na wewe katika hilo.
Sawa.
Twende pamoja.
Sawa.
Lakini nilikuwa nataka pia niweke kumbukumbu vizuri. Wakati anasema kwamba mwaka 59 tumkumbushe data, walikuwa watu 8,000 wale jamii ya wafugaji. Sitaki nitumie neno Wamasai.
Sawa. Sawa.
Jamii ya wafugaji kwa sababu wako wengi unajua, kuna Watindiga, kuna Wahadzabe, kuna nani, sio tu Wamasai peke yao.
Sawa.
Walikuwa watu 8,000. Hivi tunavyozungumza ni zaidi ya 100,000, sio 200,000, ni zaidi ya 100,000. Kwa hiyo hii imesababisha matatizo makubwa sana katika uhifadhi. Sasa nizungumze katika foko ya uhifadhi.
Sawa.
Uhifadhi mimi naungana naye moja kwa moja kwa 100% kwamba lazima tufanye negotiation kati ya jamii na wahifadhi pamoja na state. Tuangalie namna, si juzi juzi hapa walikuwa wanapeleka Msomera. Sijui kuna siasa gani zimeingia, manake siasa bwana zina matatizo yake.
Sawa.
Tunaona kama lile zoezi limeanza kuyumba yumba, lakini walikuwa wako tayari kuhama kwa sababu wako ambao wanakubaliana na masuala ya uhifadhi kwa ajili ya sustainability.
Sawa, sawa.
Tuko pamoja?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakubaliana naye, asante.
Haya, let's move forward guys, eh? Tuende kwenye swali.
Bado Serengeti, tuliongelea Ngorongoro na pia Serengeti hii swali la magari kuwa mengi Serengeti. Sasa hili swala yani sisi Chacha anang'ang'ana bei ipande Serengeti. Lakini sasa nataka sasa alipokuwa anasema sijui Kirawira saa zile, naomba hizo sehemu pia mimi nimefika.
Muda binara.
Muda.
Tusiangalie muda, tuangalie pia na kitu watu waondoke wakiwa wanajua ukweli.
Ndio.
Usiongee fupi alafu mtu aelewe ni kitu gani tunaongelea.
Yes, To the point.
Sasa Serengeti ukitoka let's say Serengeti si lazima utatoka labda Ngorongoro ukafanye game. Ukifika na Gate mpaka Central pale ni pafupi sana. Pale ukiendesha gari kama guide anapaswa kuendesha kwa sababu kule kuna wanyama. Unatakiwa ufike pale masaa 2 hadi saa 1:30.
Yeah.
Lakini kama unaendesha kama guide unafanya game utafika hata mawili matatu.
Sawa.
Lakini ukipita maeneo ya kama Eastern kidogo, maana pale ni unaweza ukaenda Eastern ndo rahisi zaidi, au unaweza ukaenda Southern Central. Ukienda kwa kufanya game style hiyo na kuhakikishia unaweza kukutana na gari nyingine yoyote. Yaani hiyo ni ipo. Kwa sababu ukipita hii njia ya Eastern, ukipiga game lako vizuri na unajua njia alafu uogopi wala nini, utatokea pale Central Serengeti saa 12 jioni. Pressure iko hapa kwa sababu hujui kambi unafikaje, maana ni parefu. Shida yetu sisi, na sio shida yetu sisi, unakuta mtu umechaji hela ndogo, na siku hizi watu wengi wana magari. Mtu anasema mimi nipe tu hela ya gari $200 kwa sababu hawezi kukaa mjini.
Kwa hiyo anabidi achukue hela yake na ile gari yake mafuta. Sasa kwa sababu mimi ndo naweka gari mafuta na mimi ndo naendesha, ili mafuta yasiishe, maana na game ya siku nyingi, mimi nalaza hapa katikati. Nawasha redio yangu nasikilizia kuna nini wapi. Kwa sababu wageni hawajui, wewe unalenga pale kwa yule simba, unalenga kwenye viboko, umenyokea kambini. Lakini guide kama guide, swala la magari kuwa mengi Serengeti, serikali haihusiki wala wingi wa wageni haihusiki.
Kwa hiyo wanapita njia moja wote.
Wote kitu kiko sehemu moja unaenda, kwa sababu kama wewe anavyosema sasa, ile anavyosema guide anatakiwa awe broad, asiwe big five guide.
Kitu kingine John,
Sasa kuwa guide ambaye ni broad, kaifanyia sasa Serengeti. Serengeti ukiamua kuelezea vipepeo mpaka utakuja kufuatwa na marenja saa 7 usiku.
Binara Refari
Haya.
Serengeti is huge.
alichokisema kwamba tuweke uelewa vizuri, mimi nakubaliana naye pia katika hilo, lakini nafikiri solution nyingine ukiachilia mbali hii ya kupandisha tariffs, solution nyingine kama alivyosema, Serengeti ni kubwa, ina zones nyingi, ina kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, mpaka katikati hapa kuna maeneo mengi mengi.
Sawa.
Kwa nini serikali yangu sikivu, kama kweli ni sikivu, isifikirie kutengeneza permit ambazo zitakuwa na zinaonyesha zina indicate locations kwamba permit yako hii bana, usiende Sero, hii itakuwa ya Kilawila au hii itakuwa ya kaskazini, hii itakuwa ya kusini, hii itakuwa ya Ndutu na vitu kama hivyo.
Nakupa direction, yeah. Nice solution, Chacha.
Hiyo itakuwa ni kitu kizuri kuliko kumpa mtu uhuru wa kwenda popote anapotaka. Matokeo yake watu wanakwenda kwenye zile hotspot. Seronera pako over congested.
Asante Chacha.
Tuko pamoja?
Haya, tuendelee mbele guys. Bado tumebakiza maswali mawili hapa. Chap chap, Chacha anatakiwa kuondoka. Ehe, tukienda porini Glory tunapeleka uchafu mwingi sana. Je, ni njia gani itumike kudhibiti uchafu sehemu kama Serengeti, Ngorongoro? Watu wanasema mabasi haya yakipita watu wanatupa mifuko, watu wanasema watu wengine wanaendesha vibaya, wanadondosha mavitu, matairi.
Tito
Kuna mgeni aliniambia waliokota tairi na vitu kama hivyo.
mengi sana. Takataka.
What is the solution, Glory?
Sasa solution pia, solution inarudi kwenye swali letu lile la nini kifanyike kuondoa msongamano katikati. Unajua kama ukiona sehemu kwenye uchafu, zamani ilikuwa ukishakula na kuna madustbin. Sasa hivi maambiwa umefika na msosi wako ukila utarudi na box lako kwenye kambi husika.
Tito, trash in trash out.
Hiyo sio Tito. Sio. Trash in trash out maana yake ingia na uchafu Serengeti toka nao wewe wewe. Ndio maana trash in trash out.
Endelea, endelea.
Sasa hivi unaenda ukishakula chakula unarudisha ile box kambini.
Sawa.
Kule kambini unapaswa kuchambua ule uchafu wewe.
Sawa.
Ukishachambua mwenye kambi unaweka plastiki maboksi sehemu yake.
Sawa.
Maboksi wanakuruhusu kuwashia nao hata moto.
Sawa.
Maplastiki unatakiwa unapaswa uyachukue uyarudishe mjini au kuna dampo liko kule Mgumu kwa ajili ya kwenda kuya process.
Sawa.
Sawa eh? Uchafu sio changamoto kubwa kama watu wangekuwa wamespread. Na je, kwa nini watu hawaspread Serengeti? Kwa nini watu hawaja, unajua hii kwenda tu Central kwa sababu picnic ziko zile zile na watu wengi wanapenda kwenda picnic kula pale kwa sababu ya vyoo na pia hata akapumzikia hapo. Anajua mimi nikikaa pale mgeni akianza kula ile ukizugazuga hivi umemaliza kalisa unanusa unaenda kambini una save mafuta. Pia hilo ni swala la gharama, mtu analipa kiasi gani. Yaani uchafu wote wa Serengeti tunauona ni kwa sababu ya sasa hivi kunatokea na wimbi la makampuni mpaka ya wazungu, makampuni kabisa ya Wadachi sasa hivi yanatoza bei ndogo kiasi kwamba mimi mzao hata siwezi shindana nao kwa sababu wamepewa wana makambi. Kwa hiyo hela si ni ya kwake. Sasa yeye yani hataki kujua, na yeye anamkodisha dereva, na ukimkodisha dereva wana tabia ya kutuumiza, anakukodisha anakupa hela ndogo. Sasa utaendaje huko Namiri? Mafuta ni kidogo, kule ni mbali, kwa sababu kama sehemu unaenda lisali 1.5, kule unaenda masaa 5, hata mafuta yanaenda mengi.
Sawa.
Kwa hiyo uchafu lazima uwe central mwingi, kwa sababu magari yote ndio destination yake.
Sawa.
Yes.
Mimi nimweke nimsahihishe kidogo dadangu opponent kwamba unasema uchafu si tatizo Serengeti au kwenye
Haya, twende kwa Chacha.
Kabisa.
maeneo yetu ya hifadhi.
Hapana.
You must be kidding. Iko hivi, uchafu ni tatizo kubwa sana Serengeti. Mimi nimefanya kazi na hawa wahifadhi katika kutembea na kuokota takataka. Ile tunasemaje ile bana, ile trash in trash out. Kuna takataka nyingi sana ambazo zinasababisha pollution za aina nyingi. Kwanza kuna ile vision pollution. Mwingine anapokuja tunajua kwamba tumekuja Serengeti ni sehemu ambayo ni natural, ambayo inatambulika sana duniani kwa sababu Serengeti is the leading national park in the world.
Very.
Alafu anakuta kuna takataka, kuna machupa ya plastiki haya ya maji, kuna ma plastiki begi na matakataka mengine. Tena sasa hivi kuna tatizo moja Glory, unasema kwamba si tatizo. Kuna tatizo sasa hivi, naomba niseme mamlaka zisikie pamoja na state. Kuna tatizo la matishu, toilet papers Serengeti. Mengi watu Wanashitishiti kila sehemu tu. Na sasa nakuja, alafu wanaacha matakataka, wanaacha shit, wanaacha ma toilet paper, wanaacha manini na vitu kama hivyo.
Yaani wanashiti huko sehemu ambayo hamna basi.
Sasa nije kwenye solution. Kwanza nimeshasema ni tatizo kubwa sana. Huwezi kushit shit alafu unaacha ma toilet paper, alafu kuna wageni wanakuja, umeshawaambia kwamba Serengeti is the most beautiful natural national park, shall never die, alafu anakuja anakuta shit shit namna hiyo. Solution sasa ziko solution kama tano ndugu zangu. Solution ya kwanza, naomba niende vigorous. Solution ya kwanza, haya makampuni haya ya utalii yawaelimishe magaidi wao, lakini zaidi ya kuwaelimisha wawape facilities. Ikiwezekana hata viwepo vyoo vya yani wanatembea na choo kama inawezekana, ile mitungi na vitu kama hivyo, kama vile inavyokuwa kwenye ndege na usafiri mengine, kuliko watu washitishiti tu ovyo ovyo, haifai namna hiyo. Lakini kingine kama ikishindikana hilo, basi kuwe na mifuko fulani ambayo mgeni akishamaliza haja zake na vitu kama vile, zile toilet paper zisiachwe kule kwenye nature, ziwekwe kwenye mifuko fulani, kwenye mabegi fulani, alafu zitapelekwa wapi? Zitapelekwa kambini. Tuko pamoja?
Sawa.
Hilo liwe namna hiyo, alafu ziwepo sheria kali sana ambazo zitawanyoosha ambao watakwenda against. Hilo la kwanza. La pili, tuelimishe umma, kwa sababu Serengeti pamoja na haya maeneo yote ya hifadhi ikiwemo Mikumi, Serengeti, Ngorongoro na sehemu zingine, hata huko Tarangire, kuna public transport zinatumia hizo njia. Kuna mabasi kama ya Coastline, sijui Kimotco yanapita huko Serengeti na kwenda mpaka Musoma, Mwanza na vitu kama hivyo. Waelimishwe na sheria ziwekwe kali sana. Driver ikithibitika mteja wako au abiria wako ametupa chupa ya maji au ametupa chupa ya Coca-Cola nje au karatasi au vitu kama hivyo, tunakufungia, utakaa upite tena hapa.
Very.
Utazunguka ukapita huko wapi sijui Makuyuni uende mpaka Dodoma au uende huko Eyasi ukatokezee huko Mwanza.
Haya, asante Chacha.
Ya tatu, na haraka haraka, mbona au kwa sababu ni mwezi wa wanawake unampa muda mrefu sana.
Chap chap. Ehe. Sorry, sorry, sorry.
Cha tatu, sisi guides tuelimishwe na tuwe na ile Afrocentrism, tuwe na ile ecocentric fanatic, tuwe na ile ecocentric.
Ehe.
Najua nimekuacha, nitafafanua. Yaani tuwe na ule moyo, tuwe na ule moyo wa uhifadhi. Tuko pamoja? Kama mimi ambavyo waga naonesha katika clip zangu, nashuka naambia wageni, please guys, this is not fair, I'm very irritated.
Sawa sawa. Yes.
Naomba niokote hizi kidogo ili kuifanya na wanakubali, wanashuka pamoja na mimi na wavalisha gloves, maana wenzetu haya ni line line sana, asije akashika kitu afu baadaye akajikuta ameshapata matatizo. Kwa hiyo tunafanya hiyo cleaning, tuko pamoja.
Ehe, point nyingine.
Lakini kingine tutengeneze ya tano, tutengeneze task force kwenye maeneo ya hifadhi, kwa mfano Serengeti, Ngorongoro na vitu kama hivyo. Naona wanafanya fanya, kwa mfano Tarangire, tuwe na kikundi, tuwe na kikosi katika ile department ya ecology. Tuko pamoja ndugu zangu, tuna department katika ecology ambao watakuwa na magari wanapita maeneo yote ambapo kunafanyika utalii, kunafanyika game drive, wao wanaokota zile. Tuko pamoja? Kwa hiyo hizi solution tano nilizosema, tukiamua kuzingatia, tukiamua kuwa intact, tukiamua kuwa ngangari, utakuta takataka kule Serengeti.
Ganga. Let's clap for Chacha.
Mimi natoa data au vibana eh?
Hey, yes, Glory.
Yeah, mimi natoa data.
Tumsikize Glory.
Aya, mimi kwenye hili swala la uchafu Serengeti, kwanza kwenye kulaumu sana, kwa sababu sisi Watanzania tuna tabia kama mmeshagunduaga, unaweza ukalaumu mtu kwa mistake yako. Hii swala la uchafu Serengeti, mimi sasa hivi maisha yangu mengi na spend Serengeti. Jioni hata ukienda Serengeti ukikuta uchafu ni ule wa bahati mbaya, kwa sababu barabarani kuna uchafu wa matairi yaliyopasuka.
Sawa.
Unakuta katika kubadilisha ile tairi, labda mtu kachoka au ana haraka au anaogopa magari, unakuta labda kama lilichanika anaacha kile kipande ambao ule uchafu.
Sasa sio bahati mbaya hiyo, sio bahati mbaya.
Hiyo ndo kitu pekee naonaga serikali ile, kama gari ikipita ile, labda kuna magari yale ya uchafu yale marenja wanapitaga wenyewe, ile ni roho yako sasa, unasimamisha, unaokota, unaweka kwenye gari.
Sawa.
Unakuta ni baada hata kilo, kuna siku nimehesabu matairi yako matano yalopasuka kuanzia hii Ngorongoro mpaka pale Nabi yako matano, ambayo gari ikichukua, na nilivyorudi kesho yake kama siku tatu niliikuta. Kwa mtu akichukua hamna. Swala la toilet paper sio swala la serikali. Yaani wanamwambia serikali toilet paper, are you crazy? Toilet paper ni tabia zako mbaya. Yaani wewe ni tabia zako, yaani wewe ni mtu mchafu. Na mtu mchafu huwezi kumbadilisha kwa sababu uchafu ni lile asili la mtu.
Sawa.
Kama mtu ameenda kutumia choo kwenye mawe, bahati mbaya mgeni ameumwa tumbo, huwezi kuweka choo kila mahali, maana maji yanafikika vipi bro?
Eh. Kweli.
Kutoka Central mpaka huko Namiri, makilomita ya ajabu, watakosa maji, wataanza sasa kusema choo hakina maji, wanaanza kujirekodi. Kwa hiyo serikali ilifika mahali ikasema, kwa sababu wote ni wahifadhi, Tafuta mahali mgeni wako ajisaidie. Hata nyie mkienda porini, mgeni anaumwa, usimwambie mpaka nikupeleke chooni au game alifai kwenda mbali. Nenda mahali, mueleweshe mgeni kwenye gari. Unataka kutumia choo,